Hapa Yanga kampeni yake, kila mwanachama wa Yanga tofali hili moja. Lakini wewe ukiona sasa una nguvu ya kiuchumi, unataka kununua matofali 1,000, matofali 10,000, ruksa, lipia matofali 10,000, alafu tuambie jamani, mimi ada yangu ya wanachama ni hii, nimelipia, lakini kwa mapenzi ya klabu yangu nimelipia matofali mengine 10,000. Hii nyumba yetu ya ubingwa mapema isimame, hakuna shida. Kwa kama kuna tajiri kama mimi ananisikiliza huko, kuna kampuni nataka kulipia matofali mengi, tafadhali fanya hivyo. Usiwe mnyonge, hata kama wewe una uwezo wa matofali matano, sio mbaya, ni Yanga yako unalipia. Unalipia Yanga yako. Lipa tofali lako moja uwe mwanachama, alafu lipia matofali mengine 10. Waambie haya, nakwenda kujenga nyumba yangu ikamilike mapema. Pengine ndani ya mwezi wa 7 huu ukashangaa tumeshakamilisha matofali milioni 1. Inawezekana tukiweka jitihada na dhamira ya dhati ya kuisimamisha Yanga bora ya msimu unaofuatia. Swali la tatu tuelekee kumaliza maliza maana yake tu karibu.
Kwanza hongereni kwa kampeni yenu.
Ndio.
Bila shaka ni maandalizi. Swali langu jana baba yako alikiri kwamba ulimwambia tutachukua back to back jana, na sasa msingi ndio unaanza kuelekea msimu wa 25. Mwendelezo wa kuendelea kugongwa utabaki pale pale kama mzee Kamwe alivyothibitisha.
Sasa kwa mzee wangu Shabani Ramadhani Kamwe, jana kiukweli muangalia baba yangu hali yake sio nzuri. Ni kama zile mvi zimeanza kuongezeka kwa kasi. Baba yangu alikuwa handsome kabisa mara ya mwisho naona naye. Alikuwa ni handsome kijana mbichi tu, lakini nimtazama jana mzee wangu kiukweli, uongo dhambi. Mzee wangu ameanza kuzeeka kweli kweli. Nimemuonea huruma. Sasa kama mtoto ambaye nampenda mzazi wangu na sitaki mzazi wangu apate shida, nataka nimlipie tofali yake moja la ubingwa la Yanga hapa mbele yenu, na mkampelekee salamu kwamba mtoto wako kipenzi hataki kuona na wapendwa kuteseka, ameshakulipia tofali la ubingwa. Ni yeye saa atoke pale Mwembe Yanga aje hapa Jangwani tumpe sakadi yake. Kama alishindwa kuniconvince mimi kuwa upande wake, mimi nafasi ninayo ya kumconvince, na sitaki apate shida. Nataka nimlipie mzee wangu ada hapa hapa, na mkamwambie mtoto wako Ali Shaban Kamwe amekulipia tofali tayari, tofali yake mzee Kamwe lipo. Ni yeye sasa aje ashiriki. Nianze hapa, lipa bili. Bwana, mkamwambie mzee Kamwe, muhimu sana hii. Mtoto wako amekulipia. Ingiza namba ya kampuni namba 3. Ingiza namba sasa, si mwanae. Mimi sipendi baba yangu ateseke ndugu yangu. 888 844. Au nimpigie simu baada ya kulipa. Wewe kumbukumbu namba. Kumbukumbu namba sana, weka namba yake ya simu ili message iende kwake. 06. Nitampigia hapa. 24,000. Malipo tayari. Ingiza namba ya siri. Nimeingiza. Muona hela yote umelipa Young Africans hiyo hiyo namba hiyo hapo. Sasa nampigia. Unajua kiukweli tukiwa wa kweli baba anauma jamani. Baba ateseke kutafuta hela tukiwa wadogo na aje ateseke na timu ukubwani, sio jambo zuri. Baba yangu ananiuma kweli kweli, sio kama nafurahia pale nampost, lakini ananiumiza. Mzee wangu anazeeka, simu inaita. Mtu haziwezi kuwa vile kijana handsome kabisa anaanza kuzeeshwa. Mzee Shaban Kamwe, asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Mbona unafurahi? Bana, mimi nakupigia simu mzee wangu. Kwanza kiukweli jana nimeangalia mahojiano yako pale.
Ndio.
Niko na kwenye press hapa na waandishi, nimeangalia mahojiano yako jana mzee wangu.
Ndio.
Nisiwe mnafiki. Mzee wangu umeanza kuchakaa. Yaani unazeeka kwa kasi kweli kweli. Mara ya mwisho nimekuacha mzee ulikuwa handsome. Sasa hivi mvi zimekuwa nyingi kweli kweli kichwani.
Ni kweli.
Ni kweli, pole sana bwana. Sasa mimi kama mtoto wako mzee wangu sipendi unavyoteseka.
Ndio.
Leo Yanga hapa tumezindua tofali la ubingwa. Kila mwanachama wa Yanga alipie shilingi 24,000 kuwa mwanachama na ashiriki kwenye tofali lake la ubingwa. Sasa kama mtoto nimejiongeza, nimekulipia tofali ya pamoja. Nafikiri message isharudi kwako huko. Utaiangalia hapo.
Tofali hili ni mimi nimekulipia wewe mzee wangu, ili sasa nikutoe huko ulipo ambako panakuzeesha uje huku kwenye raha mzee wangu. Tofali la ubingwa nishalipa. Wewe tu niambie lini nije hapo na kadi yako ya wanachama nikupe na jezi, ili mzee wangu sasa urudi kwenye ujana. Mama atakukimbia unajua, kwa mchongo huu.
Mwanangu, nikwambie kitu.
Mwambie mzee.
Niko tayari kufa kuliko kuisaliti Simba.
Yaani upo tayari kufa kuliko kuja kuja Yanga?
Nikavaa jezi ya Yanga ni heri nife
Yaani upo tayari kufa kuliko kuwa Yanga?
kuliko kuwa Yanga.
Haya basi mzee wangu, kama ni hivyo, ni vyema ukatuambia kabisa usia unaandika lini, kila mtu ajue kipato chake vipi.
Ndio.
Maana ninavyoona kwa hii miaka 10 ya mbele utoboi. Basi nimekulipia bana, tufanye kama umekuchangia tu Yanga.
Nikapambana mpaka nitahakikisha tutakuwa sawa tu.
Mtapambana mpaka mtachukua ubingwa.
Tutakuwa sawa.
Mtakuwa sawa. Hata
Hatuwezi kuchukua ubingwa kwa uongozi ambao umekuwepo ambao mnaufahamu nje ndani.
tunaofahamu nje ndani uongozi. Au mimi nikushauri mzee, ili msikae msimu mingi bila kupata ubingwa, kwa nini msitengeneze kama mashindano kama Msimbazi Cup, mkaalika timu yenu kubwa, timu ya wanawake na timu ya vijana, mkacheza pale, anakuwa bingwa yote kutoka Simba, mnainua kombe. Mnaonaje hili wazo?
Hilo watu watalifanya viongozi ambao wana vinasaba vya Yanga, lakini mimi nikiwa kama mpenzi wa Simba siwezi kushiriki kitu kama hicho.
Basi bwana mzee, mchana mwema, anaendelea kuteseka bwana.
Haya.
Haya. Bwana, chuma kimegoma mzee Msumi. Chuma kimegoma. Mimi mwambia mzee wangu, tunapoelekea sasa hivi hakuna rangi utaacha kuona. Sasa hivi wanaanza kulia tuna viongozi, oh, sio Simba, kuna viongozi wa Yanga wanaongoza Simba. Tangu lini? Wakubali tu kwamba sisi kuna hatua tumeipiga. Kwa hiyo ndugu zangu, tofali la ubingwa limeanza kufanya kazi na limeanza kuchachamaa. Wana Yanga.